Equalizer.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini.
Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa IMANIHAI TV, ni matumaini yangu umzima na unaendelea salama kabisa.
Hivyo kiwa baba, kiwa mama, jukumu la malezi la mimi na wewe.
Kipindi ni Imarisha Familia Yako. Leo tuko maeneo ya Kitunda, tuko na familia ya Bwana na Bibi Otieno ambao walibarikiwa kupata watoto 15. Tupata kufahamu na kujifunza mambo machache ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kutujenga ama kutuelimisha. Utakuwa nami mtangazaji wako Susan Biki.
Familia zetu tuzitunze.
Kwambia hapo awali tupo na familia ya Bwana na Bibi Otieno. Basi bila kupoteza wakati, baba na mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaomba kufahamu majina yako kwa ufupi.
Mimi ni Bwana Morris Peter Otieno.
Na mama,
Mimi naitwa Martina Odinde Otieno.
tunaomba utuelezee historia yako ya maisha kwa ufupi, yaani kuzaliwa, kusoma, kubatizwa.
Nilizaliwa katika wilaya ya Tarime, parokia ya Tatu. Nilisoma katika shule ya msingi Koak darasa la kwanza mpaka la nne, alafu hapo ndipo nilibatizwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 1954, na nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano saa 12 asubuhi. Baadaye nilienda darasa la tano katika seminari ndogo ya Nyegina Musoma, darasa la tano mpaka la sita. Baadaye nilitolewa pale nikaenda seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Nyegezi Mwanza, darasa la saba, nane, la tisa, la 10, 11, 12, 13, 14, ambayo sasa kwa kweli ndio form 6. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1964 wakati nimaliza form 6. Basi nilifikia pale katika usomi wa shule.
Na historia yenu kwa ufupi, kuanzia kwenye mahusiano, uchumba mpaka kufika ndoa, ilikuwaje kuwaje?
Mimi kwa kuwa nilikuwa mseminari, nilikuwa nataka kuwa padri.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuwa padri, lakini nilipofika mwaka wa mwisho kidato cha sita, ambapo mwaka uliofuata 65 ndio nilikuwa niende kwenye philosophy ya kwanza, nikaambiwa sikuchaguliwa kuendelea. Kwa nikaenda nyumbani, nikaa nyumbani kwa miezi kama mitano sita hivi, na mchumba wangu sasa hivi ni mke wangu Martina, tunakaa kijiji kimoja na miji ya karibu karibu.
Ndio.
Basi ndio tukaongea habari za uwezekano wa kuwa wachumba na mwisho tuoane. Mimi baadaye nilitoka nilikuja Dar es Salaam hapa kutafuta kazi. Basi nilipokuwa hapa Dar es Salaam ndio tukawasiliana kwenye barua, na nikamwambia baba yangu atangaze rasmi kwamba sisi tumeamua kuoana, na hivyo tulitangaza uchumba kama mwezi wa tano 1900, mwezi wa kumi na zamani, mwezi wa 12 1964, na mwezi wa kuanzia mwezi huo ndio tukashughulikia masuala ya mahari. Basi baba akalipa mahari. Kwa sasa ni mwaka 65 mwanzoni, mwezi wa sita mwaka 65 nikaenda nyumbani kumchukua rasmi. Sasa nilipokwenda nikamchukua kwa ndoa ya kimila. Nilipokuja hapa Dar es Salaam, wakati huo sikupenda kukaa na mwanamke bila ndoa.
Nikampeleka parokia ya Msimbazi, akawa anakaa kwa masista, ambapo alikaa mpaka tarehe 10 kwa miezi ingawa mitatu hivi, kwa sababu tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 65, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne saa 10 jioni, tukafunga ndoa katika parokia ya Msimbazi. Kwa hiyo hatukuwa na uchumba muda mrefu, tulikuwa na uchumba muda mfupi sana.
Na mlibarikiwa kupata watoto wangapi?
Sisi katika ndoa yetu tumebarikiwa kupata watoto 15, wasichana 6 na wavulana 9. Katika watoto hawa watano wametangulia mbele za haki,
Pole sana.
wengine wakiwa wakubwa tu. Mmoja wa mwisho alifariki akiwa na miaka 40 mwaka 69, na mwingine alikuwa na miaka 30 2004. Wengine walifariki wakiwa bado watoto mwaka moja moja hivi. Katika uzao wa hawa watoto tumepata wajukuu 34 na vitukuu wako 10. Ndoa yetu mwaka huu ikifika mwezi wa 9 tarehe 13 itakuwa ni miaka 58.
Wow.
Na mtoto wangu wa kwanza pia leo ni mwezi wa pili, ikifika mwezi wa 6 anakuwa na miaka 57. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 33, wa 15, ambaye ni msichana.
Hongera sana.
Asante.
Tukihamia kwako mama, tumsifu Yesu Kristo. Ni mbinu gani za uzazi wa mpango ambazo mliweza kuzitumia kuhakikisha afya yako inakuwa salama na ya mtoto?
Kwa kweli mimi sijatumia uzazi wa majira. Mimi ujira, labda niseme uzazi wangu ni mpango wa Mungu tu, ni jinsi nilivyozaa, sababu dawa yoyote ya mpango ya uzazi sijatumia, hata ya kienyeji hata ya kizungu sijatumia, ila Mungu alivyonipangia uzazi amepanga tu, nilivyoanza kuzaa mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka wamefika 15, lakini sijatumia uzazi wa mpango ya aina yoyote. Ni mpango tu wa Mungu na afya yangu Mungu mwenyewe ndio aliniwekea afya yangu. Sijajaribu chochote.
Na kweli kama alivyosema mama, sisi hatujatumia mpango wowote wa uzazi, wa vidhibiti mimba, wa vidonge, vyovyote vile. Tulipofunga ndoa mwezi wa 9 mwaka 65, mwaka 66 tulipata mtoto wa kwanza, na kila mwaka tulikuwa tunapata mtoto. Mwaka 66, 67, 68, 69, 70, 71 mpaka tumefikisha alipozaliwa mtoto wa 14
Mtoto wa 11
ndio tukaanza kuspace miaka miwili miwili.
ndio mtoto akaweka majira yake
Kwa hivyo mtoto wa 11 ndio tukakaa miaka 3.
80, halafu 83 tukapata mtoto. 83 ikarika 85 tukapata mtoto. 85 ndio kaja Mungu akasema pumzika, kaja kuzaa 90.
Kwa hiyo mtoto wa 14, kati ya mtoto wa 14 na mtoto wa 15 kulikuwa na miaka 5. Na wakati wetu ndio walianza haya mambo ya kuzuia kupanga uzazi kwa kutumia madawa, na kama sasa hivi kuna kondom. Sisi tulikuwa tunasikia tu, wakati wangu kondom zilikuwa inaitwa Durex. Sasa katika kusikia watu wanazungumza zungumza juu ya Durex, Durex, tukasema hebu tujaribu hii Durex ikoje?
Nikaenda kununua, basi tukajaribu, lakini ikawa kichekesho, tunaona kama hata hii upuzi kabisa. Tulipomaliza tuliona ni upuzi, ni upumbavu, hatukutumia hata tukatupa tukaflash. Tangu wakati huo sisi tunazaa hivyo hivyo mpaka ilipofika mzazi wa 15, ndio madaktari kwa hiari yao na mama aliomba, wakaamua kumfunga. Kwa alifungwa kufika mtoto wa 15 na pia alimzaa kwa operation. Wengine wote 14 ilikuwa ni uzazi wa kawaida.
Sawa, kwanza niwape hongera baba na mama Otieno, hongereni sana.
Asante.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini, hivyo kuta nyingi hujengwa kupelekea machafuko humu ndani. Hivyo kiwa baba kiwa mama, jukumu la malezi la mimi na wewe. Yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia. Hivyo familia zetu tuzitunze.
Umetoa ushauri gani kwa wanandoa ambao wanaogopa kuzaa kwa kisingizio cha ugumu wa maisha?
Ambao watu wanasema ugumu wa maisha, kwa kweli huwa watu wanasema, ila mimi kama mimi najua kwenye malezi au kwenye uzazi ni mpango wa Mungu, na kulea hakuna anayejua kulea ambaye atasema mimi najua kulea, wewe na pesa maisha yangu nzuri. Hapana, kulea tunasaidiwa na Mungu. Hata ukiwazaa wengi, anayekusaidia ambaye anakusimamia kwenye nini ni Mungu. Unaweza kuzaa hata mtoto mmoja tu useme ufanye family planning, ukashindwa hata maisha, hata kumsomesha bila Mungu kukusimamia. Lakini sisi kama sisi, mimi na mzee, tulivyoanza kuzaa, kama mimi mfano niwaambie, kwa mama tuko wawili, lakini pamoja tuko wawili hakutumia majira, alituzaa wanne wakafa wawili, tukabaki wawili. Sasa wakati ule yeye ambaye alizaa vile wanavyotaka watu wasomi sasa hivi, hakuna kitu ambaye nimeona zaidi ambaye alituwezesha nayo zaidi au kwenye maendeleo, sijui kusoma sana, kwa vile nimezaa watoto wachache nitasoma, watasoma sana. Hapana, kuzaa tunasaidiwa na Mungu, malezi tunasaidiwa na Mungu. Hiyo ndio kitu. Hakuna ambaye atakwambia sijui maisha magumu na nini. Maisha magumu kwa mtu yule ambaye ana watoto wawili, hata ambaye ana mtoto mmoja. Kama maisha ni ngumu, ni ngumu tu. Ni kuomba tu Mungu wako akusimamie kwenye malezi, magonjwa, na akupe nguvu ya kufanya kazi. Na sasa hivi watoto wetu wa sasa hivi hawapendi kazi, kujituma. Mimi wajukuu zetu kujituma. Sisi wa enzi yetu, wakati wetu ule unajituma, sio mwanamume. Nimepata kama mimi sikusoma, ndio maana nasema sio kuzaa watoto wachache ndio utawasomesha. Mimi nilifika darasa la 4 tu, babangu akaniambia wewe ni mtoto wa kike, waachie wa kiume. Watoto wa ndugu zake aliwachukua wengi, akaniacha mie nikae nyumbani. Lakini ila nashukuru kitu kimoja, alinipeleka domestic, mambo ya mapishi, ushonaji, nikawa na mimi nikafanya bidii, nikasema hapa ndio maisha yangu yote hapa. Kawa nafanya kazi kwa bidii, nashona, nafuma vitambaa, nawashonea watu nguo.
mpaka tumefika hatua hii, mambo yamekuwa, usichana umetuzidi.
Ndio, natukiambia labda.
Naam, ni kweli kama anavyosema mama, sisi hii habari ya kisingizio kwamba si maisha magumu ndio maana watu hawataki kuzaa, kwa kweli hapana, ila kutokana na hali halisi inavyokuwa sasa hivi, hatuwashauri vijana kuzaa sana kama tulivyozaa sisi, lakini watoto watatu, watano, wanne, sisi watoto wetu 15 hao hakuna ambaye yuko chini ya shule ya sekondari. Ambaye amesoma kidogo yuko sekondari form 4, na wala sio wengi. Wengi ni wamesoma mpaka chuo kikuu, wana diploma na Mungu amewajalia wana kazi. Basi tunaona kwa kweli ni raha sana. Ambacho tunaweza kuwashauri wenzangu ambao wanalalamika, sisi kwa kuchukia family planning hizi za kizungu, hii ya kuchoma sindano ya mimba vya aina yoyote ile ya kike na vya kiume, kuna utaratibu ambao Kanisa Katoliki inazingatia, inaitwa Billings Ovulation Method, na wanasema ni uzazi kwa njia, mpango wa uzazi kwa njia ya asili. Sasa tungewashauri katika ili ku maintain afya ya mama, hasa afya ya mama, utaratibu huu ni mzuri, lakini unapigwa vita sana, lakini ni utaratibu mzuri kama inawezekana, kama watu wangeweza kuzingatia, tusingezungumzia afya ya mama kuharibika eti kwa sababu ya uzazi, ni kama kutumia uzazi wa mpango wa asili, hii Billings Ovulation Method.
Na ungeweza kutuelezea kidogo kwa ufupi huo?
Billings Ovulation na utaratibu wake.
Ndio.
Utaratibu wa mpango wa uzazi kwa njia ya asili au Billings BOM, Billings Ovulation Method. Huyu Billings ni profesa wa gynecology, wa utaratibu wa magonjwa ya kina mama, ni mwa Australia, na mimi nimepata bahati ya kumsikia kuhudhuria semina zake mara mbili. Ni kwamba unatumia, lazima ujue mwandamo wa mwanamke. Mwanaume lazima ujue mwandamo. Kuna miandamo mitatu. Kuna mwandamo mfupi ambao ni siku mwanamke baada ya siku 18 mpaka 21 anaingia katika hedhi yake. Kuna wa katikati ambao mama anaingia hedhi baada ya siku 28 mpaka 30. Huo ni wakati. Alafu kuna mwandamo mrefu wa siku 30 mpaka 35. Kwa hiyo unatakiwa utumie, kwa kutumia utaratibu huu lazima uwe mtazame kalenda, lazima mtumie kalenda ujue mke wako anaingia mwandamo lini, ana mwandamo upi, wakati mfupi au mrefu. Alafu uzingatie na mheshimiane katika hilo. Huyu Dr. Billings alipokuwa ametoa semina St. Joseph pale, nimehudhuria mara mbili. Wakati huo alikuwa na watoto 9 na wajukuu 20 sijui na 7 hivi, na wote walizaliwa katika utaratibu huo wa mpango wa uzazi kwa njia ya asili.
Dr. Williams alikwenda Muhimbili kuwahutubia waganga na Profesa Muhimbili kuhusu utaratibu huu. Anasema kwamba walimwacha kwenye hall peke yake, kwamba anazungumza upuzi, lakini ni utaratibu mzuri. Sijui ningependa kuangalia kujua zaidi kuhusu hiyo. Sinatosha.
Inatosha.
Yeah.
Familia nyingi zimegubikwa na wimbi la umasikini, hivyo kuta nyingi hujengwa kupelekea machafuko humo ndani. Hivyo kiwa baba kiwa mama, jukumu la malezi la mimi na wewe.
Ndio maktaba yangu ya nyumbani,
Yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia.
huku kote huku mpaka hapa na pale ni vitabu vya elimu dunia.
Hivyo familia zetu tuzitunze,
Kabati zile mbili kule
familia zetu tuzitunze.
ni makabati ya vitabu vya elimu ya kidini, literature ya Kikatoliki ya dini mbalimbali, na ambavyo inaandikwa na profesa mbalimbali jinsi wanavyojadili dini na hasa teolojia ya Kanisa Katoliki. Vitabu vyote vile pale tunasikia huwa wanasema kulikuwa na mtaguso mkuu.
Napenda kufahamu na hata mimi ni mmoja wapo.
Mimi nina vitabu hapa, hati zote zile ambazo nilizungumza, hati 16 ambazo zilitengenezwa katika mkutano wa mtaguso mkuu wa Vatikano ulioisha mwaka 65 kuanzia mwaka 62, ninavyo hapa, na Biblia ya lugha mbalimbali, Jerusalem Bible ya Kiamerika, vitabu mbalimbali ambavyo vimeandikwa na mapadri wasomi na profesa mbalimbali wa Katoliki na wale wasiokuwa Wakatoliki. Vyote viko hapa na mambo mbalimbali ambayo yanahusu kanisa na kanisa Katoliki na imani kwa jumla, vyote viko hapa.
Aisee, hongereni sana.
Kuanzia hapa na kule kuna kuwa na nani mbalimbali ambayo imekuwepo tume. Kwa mfano hivi hapa ni vitabu ambavyo vinahusu tume ya Warioba iliyozungumzia mambo ya katiba, alafu pia na tume ya Nyalali pia ambayo iliangalia pia mambo ya katiba. Hii hapa ni kamusi, sababu ilikuwa sijawa bila kamusi tangu mwaka 57. Nanunua mpya mpya tu. Hii ni kamusi, na hizi ni hii ya Kiingereza dictionary, na hizi hapa ni kamusi za Kiswahili hiyo viwili hapo. Hapa kuna kitabu cha kuandikwa kuhusu muungano. Kuna kitabu cha Rais Mkapa hapa, maisha yake. Na muungano umesherehekea miaka 58 sijui karibuni hapa. Kitabu alichotoa ni hiki hapa. Kitabu cha Rais Mkapa hiki hapa, na maisha yake anaandika mwenyewe, na maisha ya aliyoandika Rais Mwinyi hiki hapa, kitabu chake Mzee Ruksa.
Mzee wa ruksa.
Imeandikwa na jina ya kitabu Mzee Ruksa, Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa.
Mzee
Alafu hiki hapa ni maisha ya marehemu Reginald Mengi, I know, I can, I must, I will.
I
Hiki hapa wengi wanasikia tu, kwa sababu Watanzania wengi hawapendi kusoma.
Asanteni sana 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 sana.
Na mambo mbalimbali. Hivi hapa vitabu hivi vya hapa ni kazi zangu niliyokuwa nafanya. Nilikuwa nafanya kazi ya ununuzi, siku hizi wanaita procurement, manunuzi. Kwa hiyo ni mambo ya vitabu vya kifedha, vitabu vya historia, vitabu vya mambo ya ununuzi na nini.
Basi mtazamaji wa IMANIHAI TV, ni matumaini yangu umechota na kujifunza mambo mengi, masuala ya uzazi wa mpango, uzazi wa mpango asilia na mengine kadha wa kadha. Basi ulikuwa nami mtangazaji wako Susan Mbiki. Usisahau kushare, kulike, comment na kusubscribe YouTube channel yetu ya IMANIHAI TV.
Jukumu la malezi la mimi na wewe, yote hayo utayakuta kwenye kipindi cha familia. Hivyo familia zetu tuzitunze,